Matatizo mkoa huo kama walivyofanya pia Jwaneng Galaxy tutakwenda kushuhudia siku hiyo ya Jumapili kwa sababu tayari wameshaanza kutoka. Mwanangu nilikuwa namba na hatimaye moja kati ya nyota ambao wanategemewa kufanya makubwa mechi hiyo Tuisila Kisinda, Chico Omari anawasili leo jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine.
Karibu sana Simba. Sisi kama wananchi tumekuja kukupokea rasmi.
Pengine anaweza kupata goli na kuwafurahisha wanayanga wamekuja pia kumpokea siku ya leo kwenda kuangalia
Luka,
Vipi? Nimekuja departure siwaoni arrival, nimeongea na neighbor naye mlikuwa arrival huku sio mko location gani? Ah, departure chini. Basi ikitokea mengineyo tunajulishana, maana tunaweza kaitana huko, kila mtu tumesambaa sambaa, basi inakuwa shida. Kwa hiyo nikipata taarifa basi tunajulishana.
Simba. Dada, naomba hii ndio ya kwanza ya leo. Yeah. Tayari. Okay. Mambo.
Vipi mwanangu? Kama kawaida. Leo. Fresh. Uliangalia?
Na Kristo
Nani pale?
Angalia jinsi gani kuweza kuweka kamba miguuni pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa.
Imekuwa ni sehemu ngumu sana kwa Ibenge kupata matokeo. Je, utakwenda
Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hao ni RS Berkane kutoka Morocco wakiwa wanawasili hapa kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unachezwa Jumapili ya tarehe 13. Ni wachezaji hao wa RS Berkane pamoja na viongozi wao wakiwa wanawasili hapa. Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, mtazamaji wa Mpenja TV. Kuanzia kuwasili kwa timu ni RS Berkane hao kutoka Morocco wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Simba Sports Club utakaochezwa siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Na kama unavyoona hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wachezaji wa RS Berkane pamoja na viongozi mbalimbali wa timu hiyo wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. RS Berkane katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club kule Morocco waliibuka kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club, na Simba wanakwambia salama mzima, how are you? Mzuri. Simba Sports Club wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Wacha tuone siku ya Jumapili ni namna gani mambo yatakavyokuwa katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Viongozi na wachezaji wa RS Berkane wanaonekana wakiwa na furaha kweli kweli. Sasa sijui kama wana historia vizuri na uwanja kwa Mkapa. Kama kawaida Simba Sports Club wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini wao wameshuka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania, wakiwa na furaha kweli kweli, labda wakiwa wanajifariji wanasema kwa sababu kwao waliweza kutoka na ushindi wa goli 2-0, basi wanaanza kutengeneza picha, wanahisi kwamba mambo yatakuwa ni hivyo hivyo huku. Lolote linaweza kutokea. Simba Sports Club watakuwa katika uwanja wa nyumbani.
Ni viongozi hao pamoja na wachezaji wa RS Berkane kutoka Morocco wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marejeano ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2021. TK Master, mambo mzima?
Poa poa. Freshi.
Pole na safari.
Asante.
Karibu tena Tanzania.
Ndio, asante.
Katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili mnakwenda kucheza mchezo wenu wa marejeano dhidi ya Simba Sports Club. Vipi mmejipanga kama wachezaji ikiwa katika uwanja wa Mkapa wewe sio mgeni?
Tutacheza tu Simba ndiye timu kubwa, match ndiye mechi tunacheza, tutaka kushinde tu. Haya.
Nini unawaambia Watanzania wanakuja kukuona kwa mara nyingine tena na timu yako mpya RS Berkane?
Na furahi tena kurudi nyumbani. Haya, na kufanya kama na Tanzania na kucheza, ndio mpira tu.
Umeandalia surprise gani?
Mimi Swahili kidogo.
Ngumu Kiswahili. Ongea hivyo vyote tu watakuelewa.
Hapana tu.
Kisinda, tumeona kuna mashabiki wa Yanga wamejitokeza kuwapokea. Wewe kama wewe unawaambia nini?
Mashabiki ya Yanga, mimi Yanga tu, nacheza na Yanga, natoka Yanga naenda Berkane, alafu narudi nyumbani kucheza na Simba. Nafurahi sana kuona mashabiki yote.
Shukrani Kisinda.
Haya.
Mchezaji wa zamani wa Yanga Sports Club ambaye aliuzwa kwenda RS Berkane akiwa ametua hapa na timu yake mpya ya RS Berkane katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo wa marejeano wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bado tupo hapa kuweza kuhakikisha mtazamaji wa Mpenja TV haupitwi na chochote ambacho kinaendelea hapa kuanzia mapokezi, wakati wa mchezo na baada pia ya mchezo. Ni RS Berkane wakiwa wanawasili Tanzania. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla lakini pia rejareja, anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, anapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi tembelea maduka ya Vunja Bei kuweza kujipatia jezi yako. Ni Fiston Abdulrazak huyo mchezaji wa zamani wa Yanga Sports Club, na yeye akiwa amewasili hapa na timu ya RS Berkane kwenda kumenyana na Simba Sports Club katika mchezo wa marejeano wa Kombe la Shirikisho Afrika, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2021. Fiston, mambo?
Ah, nakuja. Vipi?
Mambo?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Karibu tena Tanzania.
Asante.
Unaonaje hali ya hewa?
Joto muda mrefu. Mtu alikuwa kwenye baridi, so mtu kama ana feel tofauti.
Umejipangaje Fiston kwenda kukutana na Simba Sports Club?
Ya, tumejipanga vizuri tu. Ya, tunajua ni timu nzuri, lakini ndio hivyo tumewaona. Hivi sio mimi na Kisinda tu ndo tunawafahamu, bali ni timu nzima inawafahamu sasa hivi kwa sababu walikuja nyumbani tulicheza nao, wamewaona. Kwa tunakuja kucheza mechi ya marudio ambayo tunatakiwa kufanya vizuri pia ili tuzidi kuongoza kwenye group. Ndio.
Simba Sports Club huwa anasema kwa Mkapa hatoki mtu, mnakutana nao. Inawezekana mmewawini kule kwa goli 2-0. Je, hapa mtachomoka dhidi yao?
Hayo ni maneno tu hata kwenye kanga yapo. So si tunasema mdomo koma, kazi ongea. Kwa tutaongea zaidi baada ya game. Umeona, so ndio hivyo.
Fiston, wamekuja washabiki wa Yanga Sports Club kukupokea hapa ikiwa ni mchezaji wao wa zamani. Wewe hili umelipokeaje?
Nimelipokea kwa furaha kubwa sana. Yaani wamenionyesha ni kiasi gani bado niko ndani ya mioyo yao. Bado wananipenda, mimi nawapenda zaidi. Ni kwamba ni daima nani mbele Nyuma mwiko ya.
Una kipi cha kuambia wana Yanga? Sasa hivi wanaongoza ligi kuu ya NBC. Umepata taarifa au unafuatilia?
Nafuatilia kwa karibu sana. Wanaongoza ligi na hawana, sijui nisemeje, hawana mpinzani, hamna dalili ya kuachia hata hiyo nafasi ya kwanza, kwa sababu kila mechi ni wanafanya vizuri. Kwa hiyo nawaombea Mungu wazidi hivyo hivyo. Ya tunajifunza kupitia makosa. Kwa labda wamekaa chini wakafikiria tulikuwa tukikwama wapi, tunaanza vizuri, mwisho wa siku ndo tunakuja wanatu overtake. Kwa nadhani hivyo wamejirekebisha, kwa sababu sioni dalili, yani sijui nisemeje. Wao ndo namba 1, namba 2 na namba 3. Yani,
Unahisi ubingwa wanachukua mwaka huu?
Ubingwa? Da, sio 100 kwa 100 bali ni 200 kwa 100.
Haya.
Kwa sababu wanavyocheza wanacheza vizuri kabisa. So naweza kusema kwamba kama ni dua basi Mungu ameitikia amen.
Wachezaji gani ambao wanakuvutia sasa hivi kwa Yanga pale, timu yako ya zamani?
Da, bwana Mayele anafanya vizuri. Umeona? Saido anacheza nani anafanya vizuri. Umeona? Kuna wale wachezaji wengi wapya hata wakina Moloko wanafanya vizuri, kuna Aucho pale. Tulio kucheza naye kidogo Egypt, lakini ilikuwa tunakutana mazoezi nini. Mchezaji mzuri sana. So wachezaji wengi wanafanya vizuri Yanga. So mwaka huu huwezi kusema kwamba kuna mchezaji ambaye hayuko vizuri nani, wote wako vizuri.
Kwa pamoja unawaambia nini sasa wachezaji wa Yanga?
Yaani nawaambia ni kwamba wasiachie kamba. Yaani hapo hapo wanganganie hapo hapo mpaka mwisho wa ligi kieleweke. Umeona? Na sio msimu tu, hata unaofuatia. Yaani ndio hiyo mwanzo mzuri wa Yanga kunani. Kwa sababu sasa hivi Yanga inafahamika kila sehemu bwana. Hata Sikia Yanga Yanga Yanga, umeona?
wewe hadi Morocco. Wanaipa sifa gani huko Morocco?
Yaani wanaipa sifa kwamba ina wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucheza hata kimataifa, umeona? So yeah, nadhani ulikuwepo pale, nasikia wanamzungumzia Feisal sijui ambaye ni kiongozi wetu. Kumbe anamjua.
Pale tuko ndani pale.
Alafu kumbe anamjua. Nikasema wachezaji wa Yanga wanajulikana kila sehemu sasa hivi.
Shukrani Fiston.
Afwan.
Ni Fiston ya Abrazaki huyo mchezaji wa zamani wa Yanga Sports Club ametua hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Tayari RS Berkane wameshawasili hapa na sasa hivi wanakwenda katika sehemu ambayo maalum imeandaliwa kwa ajili yao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.